Ni watu wengi sana wanaulizwa wana vipaji gani, lakini wanakwambia mimi sina kipaji chochote. I say kila mtu ameumbwa na kipaji cha kufanya, kila mtu ameumbwa na talent. Yaani kila mtu ameumbwa na talent. Ikitokea haujui talent yako ni nini, haujui kipaji chako ni nini, basi video hii ni kwa ajili yako. Hakikisha umesubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zangu za mafunzo kama haya wakati ujao. Kwenye video hii nitakufundisha njia 7 ambazo unaweza ukazitumia ili ugundue kipaji chako. Njia ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kugundua kipaji chako, personal evaluation, au kwa lugha nyepesi tunasema jitathmini. Unapojitathmini, angalia nini unaweza ukafanya. Ulipokuwa mtoto ulikuwa unapenda kufanya nini? Ulipoenda sekondari ulikuwa unapenda kufanya nini? Umekuwa mtu mzima unapenda kufanya nini? Kwa hiyo ukishajitathmini kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unapenda kukifanya, basi hicho ndicho kipaji chako. Njia ya pili tunasema uliza watu wako wa karibu. Japo hapo uwe makini sana, waulize watu ambao kidogo unawaamini, ambao unajua kabisa hapa hawana nia ovu na mimi. Wewe waulize, hivi unaona mimi nina kipaji gani? Sasa katika watu utakaowauliza, majibu utakayopata, anza kumatch na kile kitu ambacho pengine ulikuwa unapenda kukifanya. Mwisho wa siku utagundua, kumbe kipaji changu ndio hiki. Maana hadi watu wanasema mimi niko hivi, basi kipaji changu ndio hiki hapa. Basi ngoja nifanyaje? Nikomae nacho. Njia ya tatu ambayo inaweza kukusaidia kugundua kipaji chako, tunasema toka nje ya comfort zone. Ukitoka nje ya comfort zone itakusaidia kugundua vitu vipya. Utajaribu hiki, utajaribu kile. Mwisho wa siku utajua, kumbe mimi waga ninacheza hiki hapa. Kuna usemi mmoja unasema, try new things, if you can't focus you didn't try enough things. Kwa hiyo jitahidi kujaribu vitu vipya. Kama hauwezi ukafocus kwenye kitu kimoja, basi bado haujajaribu vitu vingi. Njia ya nne, fanya personality test. Personality test tunasema ni jaribio linaloweza kukuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo vile vitu vinatumika kama indication. Jaribu kwa muda wako, ingia Google, nenda ka Google personality test, alafu utajipima kwamba wewe ni mtu aina gani, una kipaji gani. Jambo la tano tunasema nini unapenda sana. Hii namba 5 ni tofauti kidogo, japo inaendana na ile ya kwanza. Ya kwanza kumbuka nilikwambia nini unaweza kufanya kwa ufanisi sana. Lakini ya tano, nini unapenda kufanya sana. Mfano rahisi, mimi kitu ambacho naweza nikakifanya kwa ufanisi mkubwa, labda naweza nikasema ni kuandika mashairi. Naweza nikakuandikia mashairi hata karibia mashairi 10 ndani ya muda mfupi sana. Lakini sio kitu ambacho napenda kukifanya sana. Kitu ambacho napenda kukifanya sana, labda mimi pengine naweza nikasema ni kufundisha watu kwenye mitandao, kufanya hivi, kufanya vile. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo na wewe angalia kitu kipi unapenda kukifanya sana. Kitu kipi unapenda kukifanya sana na kwa wakati mwingi. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakipenda kukifanya sana, basi na kipaji chako kipo ndani ya hicho kitu ambacho unakipenda kukifanya sana. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Jambo la sita ambalo litakusaidia kugundua kipaji chako, watu wapi una appreciate sana. Angalia. Kwa hiyo wale watu ambao una appreciate, angalia kile kitu anachokifanya. Alafu jiangalie na je, unaweza kukifanya? Kila mtu duniani ana watu ambao anaadmire sana. Akiingia kwenye mitandao anafuatilia sana. Kwa hiyo wale watu wamebeba pia kipaji chako. Kwa hiyo kazi inayokuwa imebakia ni wewe tu kugundua kile kipaji na kuamua kugeuza kuwa pesa. Mfano, kama mtu anapenda siasa, utagundua tu kwamba marafiki zake wengi ni wanasiasa, watu walio follow mitandaoni ni wanasiasa. Akiposti WhatsApp status au akiposti mtandaoni lazima kuna kitu cha siasa ataingizia. Si tumeelewana? Lakini kama wewe ni mtu pengine wa mambo ya imani, utakuta labda mtu ameposti, anaambatanisha na kamstari ka Biblia pale, ameposti. Si tumeelewana? Nadhani unapata pointi yangu. Angalia wale watu ambao unakuwa unaadmire sana, muda mwingi kuwafuatilia, basi jichunguze na jitathmini, huenda kipaji chako kipo kwa wale watu. Sisi tumeelewana? Lakini njia ya saba tunasema angalia kitu gani ni rahisi kwako. Angalia kitu kile ambacho pengine wengine wanaona bwana hiki kigumu, lakini wewe kwako kamseleleko, yaani ni rahisi kukifanya. Kwa hiyo kama kitu unakifanya na unakula kabisa, katika hivi vitu tunavyofanya vitu 10, kitu ambacho ni rahisi kwangu ni hiki hapa. I say hicho ndio kipaji chako. Anza kukifanyia kazi. Sisi tumeelewana? Sasa Watu wengi wanalalamika, bwana na kipaji lakini sijui nifanyaje kiniingizie pesa. Alafu labda nikuondolee dhana. Mtu unapokuwa tunaongelea kipaji, watu wengi wakaamini kwamba huyu ana kipaji, watu wanaamini labda pengine kwa mwanamuziki kuimba, au kwa mcheza mpira, vitu kama hivyo. Kipaji ni zaidi ya hivyo. Kuna vipaji vya mambo mengi, kuna vipaji vya kuchora, kuna vipaji vya kuimba, vya kuimba kama ambavyo wengi wanafahamu, kuna vipaji vya kucheza, kuna vipaji vya kusoma, vipaji vya kuandika, vipaji vya kufanya mambo mengi sana. Na ndio maana Mungu ametupatia karama tofauti tofauti. Mtihani unapokuja sasa, una kipaji ndio, unajua kuimba ndio, unajua kucheza ndio, unajua kuchora ndio, unajua sijui kufanya nini ndio. Haijalishi unajua vipi, lakini je, hicho kipaji chako kinakuingizia pesa? Sasa jinsi gani kipaji kinaweza kikakuingizia pesa? Nimekuwekea video, nimekuandalia video ambayo inaelezea jinsi gani unaweza kutumia kipaji chako kiweze kukuingizia pesa. Ukifungua hapo chini kwenye description kuna video hiyo, utabonyeza link na utaenda kujifunza jinsi gani unaweza kukibadilisha kipaji chako kiwe pesa. Kama wasanii ambavyo unaona wanalipwa, waandishi mbalimbali ambavyo unaona wanalipwa pesa ndefu, mtu anaenda kuingia kwenye semina ndani ya nusu saa, ndani ya saa moja analipwa pesa zaidi ya 800,000, zaidi ya milioni. Maana yake yule aliweza kugeuza kipaji chake kwa pesa. Sasa naenda kufundisha na wewe mambo yapi ufanye ili kuweza kugeuza kipaji chako kuwa pesa. Tukutane video ijayo.